Wanaleta maneno yuko juu kwa dhati yake na yuko ardhini, yuko chini kwa dhati yake. Wengine wanasema yuko kila mahali, madhhabi ya kina Arrazi hayo. Kauli ya Imamu Ibn Mahdi rahimahullahu ta'ala na kuifafanua, lakini naona wakati nao unakimbia. Kwa ufupi, al-Imamu Abdurrahman ibn Mahdi ni mwanachuoni mkubwa sana katika wanachuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa. Abdurrahman ibn Mahdi ni katika wanachuoni wakubwa. Shekhe wake al-Imamu al-Bukhari ambaye ni Ibn al-Madini, Abdullah ibn Jaafar ibn al-Madini, Abdullah ibn Jaafar ibn al-Madini, shekhe wake al-Imamu al-Bukhari rahimahullah ta'ala, alifikia kusema maneno, anasema law huliftu baina ar-rukni wal-maqam la halaftu anni ma ra'aytu a'lama min ibn Mahdi. Shekhe wake al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, nitamueleza halafu, ambaye ni Ali ibn Jaafar ibn Abdullah ibn Jaafar ibn al-Madini, ni shekhe wake al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, asema lau ningetakiwa kuapa katika al-Kaaba, sehemu iliyoko baina ya makamu Ibrahim na Hajarul Aswad, ningeapishwa basi ningeliapa kwa kusema kwamba mimi sijawahi kumuona mtu mwenye elimu nyingi kuliko Ibn Mahdi. Shekhe wake al-Imamu al-Bukhari anasema maneno haya. Imamu huyu shekhe huyu ndio Imamu al-Bukhari anayemuelezea, anasema mimi mastasghartu nafsi inda ahadin, sijawahi kuiona ndogo nafsi yangu na kuiona nyonge nafsi yangu mbele ya yoyote, illa inda Abdullah ibn al-Madini. Nikikaa mbele za Abdullah ibn al-Madini siku zote najiona mimi sijui, kwa namna alivyokuwa na ilmu. Sasa huyo shekhe wa al-Imam al-Bukhari ndio aeleza hivi, nasema lau ningetakiwa kuapa, ningekuwa tayari kwenda kuapa kwenye al-Kaaba baina ya rukni na al-maqam, ningeapa kwamba sijawahi kuona mimi mtu aliye na elimu nyingi kuliko Ibn Mahdi, Abdurrahman Ibn Mahdi rahimahullah ta'ala, al-Imam alifariki mwaka 198. Anasema innal jahmiyata, wafuasi wa Jahm ibn Safwan, aradu an yanfu an yakuna Allahu kallama Musa. Hawa watu walikusudia kupinga na kukanusha kuwa Allah amemsemesha Musa. Sema haiwezekani, sio Allah alimsemesha Musa. Pamoja na kwamba kwenye Qur'ani imekuja wakallama Allahu Musa taklima, lakini wao wanalipinga hilo. Sio Allah, wanakusudia kufanya hivyo. Wa an yakuna ala al-arsh, na wanakusudia kukanusha kuwa Allah yuko juu ya arsh. Jahmiya hao asema ara an yustatabu, mimi naona ya kwamba hawa watakiwe watubie, wakamatwe, wapelekwe kwa kadhi, watakiwe toba, tubu wewe. Fa intabu, wakitubia wataachiwa. Wa illa dhuribat a'naquhum, na wasipofanya hivyo zitakatwa shingo zao. Fatwa ya kigaidi hawa, kwa sababu wanahesabu kwamba hawa ni murtaddun. Lakini suala hili lazima lifahamike, si masala ya takfir almuayyan, hii takfiru mutlaq. Kwa masala ya tanzilu an-nusus ala almuayyanin, masala mengine kwa watu maalum, kwamba sasa hii ya muhusu ndio wewe umekufuru, la, haya ni masala mengine. Lakini suala la kukanusha hivyo ni kufur, ni kufur, kwa sababu mtu anapingana na Qur'an na sunna as-sariha as-sahiha al-mutawatira. Kadhalika al-imamu mmoja katika wanawachuoni wa lugha anaitwa al-Asma'i, tuache kauli al-Asma'i, Al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi, shekhe wake Sibawaihi, amefariki mwaka 160, na huyu ndiye aliyeweka ilmu ya arudhi, bahari 15 zote kaziweka yeye, ila bahari moja tu ya 16 iliyowekwa na Al-Akhfash as-Saghir Said bin Mas'ada, bahru al-bahru al-mutadarak. Ama bahari nyingine zote za arudhi, zile bahari 16, zile 15 kaziweka huyu. Kwa watu waandishi wa mashairi Hawana ujanja ile wapite kwenye kanuni alizoziweka yeye, mashairi ya Kiarabu. Anaitwa Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi rahmatullahi ta'ala alayhi. Siku moja Al-Khalil ibn Ahmad alisema, mimi nilikwenda nyumbani kwa Abu Rabi'ata Al-A'rabi. Anasema wakana min a'lami man ra'aitu, alikuwa ni katika wajuzi zaidi katika wale niliowaona. Wakana ala sathi, na alikuwa yuko juu. Falamma ra'aynahu asharna ilayhi bisalam, wakati tulipomuona tukamuishiria kwa salamu. Faqala istawu, akasema istawu, awaambia Waarabu. Falam nadri ma qal, hatukufahamu alichokisema. Faqala lana shaykhun indahu, akatwambia sisi mzee mmoja aliyekuwa mbele zake, aliyekuwa kwake. Yaqulu lakum irtafi'u, anawaambia yeye, anawaambia nyinyi pandeni juu. Qala al-Khalil hadha min qawlihi ta'ala thumma istawa ila as-samaa wa hiya dukhan, kisha akawa juu ya mbingu huko. Kwa neno istawu au istawa kwa maana ala wartafa, kwa hiyo istawu kwa maana irtafi'u. Akatafsiri kwamba hii ndio maana ya kauli ya Allah tabaraka wa taala iliyotajwa hapa. Maneno haya anayataja al-Imamu Dhahabi rahimahullahu taala kwenye kitabu chake Al-Ulu. Tunakuja kwa al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Tumemwacha Al-Farra Al-Asma'i kwa sababu maneno yatarefuka sana. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu taala, mmoja katika mahufadh kama Al-Hafidh Abu Muhammad Al-Maqdisi, wamepokea yeye vile vile na Sheikh al-Islam Abu al-Hasan Al-Hakari kwa isnadi yao. Kama kuna maneno kwa Al-Hakari, lakini Al-Hafidh Abu Muhammad Al-Maqdisi iko sawa. Amepokea kwa sanad mpaka kwa Abu Thawr na Abu Shuaib, wote hawa wamepokea kutoka kwa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, kwa shekhe wao al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i ناصر الحديث، أو عن الإمام محمد بن إدريس الشافعي ناصر الحديث رحمه الله تعالى قال، أنا سمانيني مع الإمام الشافعي رحمه الله، أسمى السنة القول في السنة التي أنا عليها، قولي kuhusu itikadi, kuhusu sunna, kuhusu mwenendo, kwa sababu pia itikadi mara nyingine huitwa sunna, pia mwenendo, njia, kauli kuhusu njia ambayo mimi niko juu yake. Wa raaitu alaiha alladhina raaituhum, na nimewaona wako juu yake watu ambao mimi nimewaona. Mithla Sufyana wa Malik wa ghairahuma, mfano wa watu hao ni Sufyan, anamkusudia Sufyan ibn man? Sufyanu kule Makka kulikuwa na Sufyan akiitwa Sufyan bin Uyaina, katika mashekhe zake pia Al-Makki. Kadhalika Malik, al-Imamu Malik wa ghairahuma, na wasiokuwa hao. Katika ambacho nimeona njia ambayo walikuwa nayo, al-iqraru bi shahadati an la ilaha illa Allah. Kwanza ni kukiri shahada ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa anna Allaha ala arshihi fi samaihi, na kwamba Allah yuko juu ya arshi yake huko juu, fi samaihi. Neno samaa latumika kwa maana ya mbingu na as-samaa latumika kwa maana ya juu. Hii ni matumizi ya kawaida katika lugha ya Kiarabu na sio ta'wil. Yaqrubu min khalqihi kaifa shaa, anakuwa karibu na waja wake namna anavyotaka, kama inavyosema kwamba mtu anapokuwa amesujudu, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, mahali alipokuwa karibu zaidi mja na Mola wake ni pale anapokuwa amesujudu. Allah anawakurubia waja wake namna anavyotaka yeye. Wayanzilu ila as-samai dunya kaifa shaa, na anashuka katika mbingu iliyo karibu na dunia namna anavyotaka. Akaitaja itikadi yote iliyobakia.
Huyo ni al-Imam Muhammad bin Idrisa ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Maimamu wangapi tayari hao? Maimamu sita. Imamu Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye hana haja hata kumtaja hapo kwa sababu ana kitabu hasa kaandika katika masala ya itiqad, na mwanawe vile vile Abdullah ameandika kitabu kuhusu itiqad na anapokea anaeleza kutoka kwa baba yake al-Imam Ahmad bin Hanbal ash-Shaybani. Lakini katika wanawachuoni wakubwa ni Al-Humaidi Abdullah ibn Zubairi. Huyu pia ana kitabu chaitwa Usulu Sunna, amekiandika kuhusiana na masala ya itiqad. Katika aliyoyataja Al-Imamu Al-Humaidi ni shekhe wake Al-Imamu Al-Bukhari. Imam Al-Bukhari hadithi ya kwanza kwenye sahihi yake, ukisoma kwenye Sahihi al-Bukhari utaona hadathana Al-Humaidi Abdullah ibn Zubair, ndio shekhe wake huyu. Huyu ameandika kitabu kuhusiana na masala ya itiqad, na katika aliyoyazungumza humu anasema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi. Akataja vitu vingi. Katika aliyoyataja anasema Arrahmanu ala al-arshi istawa wa man zama ghayra hadha fahuwa mubtilun jahmiyun. Arrahmanu ala al-arshi istawa, na mwenye kudai asiyokuwa haya basi ujue huyo ni mtu wa batil tena jahmi. Naam. Wengine kina Nuaim bin Hammad al-Khuzai amefariki mwaka 228. Nimesahau kumtaja al-Imam Shafi kuwa amefariki mwaka gani. Amefariki mwaka 204 al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Na wengineo kina Bishr al-Hafi ambaye amefariki mwaka 227, al-Imam Abu Ubaid al-Qasim bin Sallam katika wanawachuoni wakubwa wa lugha, kadhalika al-Imam Ahmad bin Nasr al-Khuzai, kadhalika al-Imam Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil al-Baghlani alifariki mwaka 240, kadhalika al-Imam Yahya ibn Ma'in Sayyid al-Huffaz, na al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 241 rahimahullahu wa tayyaba tharahu wa ja'ala al-jannata mathwahu, hakadha qala adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Katika aliyotaja anasema Yusuf bin Musa al-Qattan Sheikh Abi Bakr al-Khallal, qila li Abi Abdillah, aliulizwa Abu Abdillah Ahmad bin Hanbal, Allahu fawqa as-samai as-sabi'a ala 'arshihi ba'inun min khalqihi wa qudratuhu wa ilmuhu bikulli makan. Swali limekuja hivyo, ye Allah yuko juu ya mbingu saba, juu ya arshi yake, ni mwenye kupambanuka na waja wake, na uwezo wake na ilmu yake iko kila mahali. Qala na'am, huwa ala arshihi wala yakhlu shay'un min ilmihi, akasema ndiyo, yeye yuko juu ya arshi yake na hapatakasiki, hakitakasiki kitu chochote na elimu yake. Hakuna kitu chochote ambacho kinapita nje ya elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ameeleza al-Imam al-Khallal kwenye kitabu chake kinachoitwa As-Sunna, kitabu maarufu kimetangaa katika miji na watu wengi wako nacho katika tulabu ilm. Na akwali kama hizo wamepokea maimamu waliokuja, wanafunzi wa maimamu kama wanafunzi wa Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala, akiwemo al-Imamu al-Muzani. Al-Imamu al-Muzani ni imamu, wachilia mbali kuwa ni mwanafunzi tu, mwanafunzi wa al-Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala, bali yeye ni katika akhas wa wanafunzi wa al-Imamu Shafi, na ndiye alikuwa akiandika imla ya al-Imamu Shafi. Yeye alikuwa ndio muqayyid wa maneno ya Imamu Shafi. Hata ile al-Umm yeye alikuwa ndio akiqayyid akiandika, huyo al-Imamu al-Muzani. Lakini pia huyo al-Imamu al-Muzani, Imamu Jaafar, Abu Jaafar al-Tahawi tunayesoma kitabu chake, huyo Abu Jaafar al-Tahawi mwenye matn la Aqida al-Tahawiyya, akimwona al-Imamu al-Muzani ni mjomba wake, Mjomba wake sasa, khaluhu Abu Jaafar at-Tahawi anamuita al-Imam al-Muzani mjomba. Yeye ameandika kitabu hicho At-Tahawiyya, matnu al-Aqidati at-Tahawiyya. Al-Imam al-Muzani ana kitabu chake cha Sharh as-Sunna, maarufu kwa watu wanaofuatilia masaili ya aqaid katika tulab al-ilm. Anacho kitabu hicho, ni mwanafunzi akhas wa al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ana maneno mazuri kabisa. Katika maneno yake aliyozungumza anasema, alhamdulillah ahqqu ma budi wa aula man shukir wa alayhi uthni alwahid as-samad laysa lahu sahibatun wala walad jalla 'anil mathal fala shabiha lahu wala adil السميع البصير العليم الخبير المنيع الرفيع عال على عرشه, aliye juu ya arshi yake, iko juu kabisa ya arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika akaendelea mpaka akasema alin ala arshihi bainun an khalqihi, ni mwenye kujipambanua na viumbe wake, kujitenga na viumbe wake, kwa maana kwamba hayuko ndani yao wala wao hawako ndani yake. Alimamu Abu Isa Muhammad bin Ismaila At-Tirmidhi, sio Muhammad bin Isa, anasema nilimuuliza, nilimsikia al-Imamu al-Muzani anasema la yasihu li ahadin tauhidun, haitasihi kwa mtu yoyote tauhidi, hata ya'lama, mpaka ajue anna Allah ala al-arshi bisifatihi, kwamba Allah yuko juu ya arshi kwa sifa zake. Na yeye ndiye alikuwa al-Imamu Dhahabi anasema walaqad kana al-Muzani faqiha ad-diyar al-misriyati fi zamanihi, alikuwa al-Imamu al-Muzani ndio faqihi, mwana wa chuoni mkubwa wa fiqhi katika nchi ya Misri katika wakati wake. Wa ambala talamidhati Shafi'i, na alikuwa ndiye mwerevu zaidi katika wanafunzi wa Shafi'i. Mata sanata 64 wa 200, amefariki mwaka 264 Hijiria. Vile vile al-Imamu Dhuhli, al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake na vitabu vyake vingine. Imamu al-Bukhari amefariki mwaka 256. Al-Imamu Abu Zur'at ar-Razi na Abu Hatim ar-Razi ndio wenye kitabu kile Aqidatu ar-Raziyain al-Khurasaniya. Wote hawa wana itikadi hiyo. Mfano Muhammad bin Idrisa al-Hanzali asema madhhabuna wa ikhtiyaruna ittiba'u rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina min ba'dihim biihsan, madhehebu yetu na chaguo letu ni kumfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake na tabi'ina waliokuwa baada yao kwa ihsan, watamassuki bimadhhabi ahli al-athar, na kushikamana na madhhabi ya ahli al-athar, watu wenye kufuata mapokeo, mithli Shafi'i, mfano madhhabi ya Shafi'i wa Ahmada, na madhhabi ya Ahmad wa Ishaq, na madhhabi ya Ishaq bin Rahawayh au bin Rahoya al-Hanzali wa Abi Ubaid al-Qasim bin Sallam rahimahumullah ta'ala, waluzumu alkitabi was-sunna, na kushikamana kulazimiana kitabu na sunna. Wana'taqid, sikiliza anachosema, wana'taqidu anna Allah azza wa jalla ala arshihi, ala arshihi, na tunaitakidi ya kwamba Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi yake, bainun min khalqihi, ni mwenye kujitenga kujipambanuka na viumbe wake, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Haya maneno ameyazungumza al-Imamu Muhammad bin Idris al-Hanzali, asema haya aliyoyasema. Nitaishia hapa katika upande huu. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika aqwali za as-salaf kwenye kuthibitisha itikadi hii adhim ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ala al-arshi istawa. Sasa baada ya maneno haya yote tumetaja ayat katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ala al-arshi istawa, tukataja ahadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukaanza kutaja masala itikadi ya maimamu.
Tukaanza hapa kwa maimamu kuanzia Abu Hanifa na kusogea huku mpaka mwaka 277 au 200 na kitu hapo. Pia hata akwali za tabi'ina hatujazitaja sisi, at-tabi'un tumeziacha, na kauli za masahaba, lakini athari zilizopokewa katika hilo ni nyingi katika suala hilo. Pamoja na maneno yote haya kuwa hawa watu wa karne tatu hizo bora wanaitakidi itikadi hiyo kuwa Allah ala al-arsh, bado kuna watu wanashaka juu ya itikadi hii, bali kuna wengine wanawatia shaka watu wengine katika itikadi hii, na wana vijishubuhati, vijihoja vyenye utata utata na maneno yenye utata utata ya kuwatia watu katika kuwapotosha watu juu ya itikadi hii. Watu wakagawanyika, wakaiacha itikadi hiyo ya as-salafu salih ambayo ni itikadi ya kitabu na as-sunna, njia ya as-salafu salih kama anavyosema al-Imam Muhammad bin Ishaq al-Hanbali, tulivyonukuu kwamba ni madhhabi ya Imam Shafi'i na wengineo. Wanaleta maneno wakagawanyika, wakawa katika wengine wanasema yuko juu kwa dhati yake na yuko ardhini, yuko chini kwa dhati yake. Haya ni madhehebu ya ahlu tasawuf, baadhi ya ahlu tasawuf wanaitakidi hivyo. Wengine wanasema yuko kila mahali, madhhabu ya kina Arrazi hayo, kila mahali yuko. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amemjibu kwenye kitabu chake kile At-Ta'sis, amemjibu Sheikh al-Islam akaandika Bayanu Talbisi al-Jahmiyya, akamjibu Arrazi. Kuna watu wanaosema kwamba hayuko juu, hayuko chini, hayuko mbele, hayuko nyuma, hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko ndani ya dunia, hayuko nje ya dunia. Falasifa hao na mutakallimun. Lakini kuna watu ukiwauliza jambo hilo wanasema kwamba hayuko juu ya arshi, yuko wapi? Wanasema hana mahali. Wana maneno wanasema kana Allahu wala makan wa huwa al'ana ala ma alayhi kan. Wana maneno haya, hiki kijimsemo hiki, wa huwa kana Allahu wala makan, alikuwepo Allah na hapakuwa na mahali. Wa huwa, na yeye Allah, al'ana, hivi sasa, ala ma alayhi kan, iko vile pale alipokuwa alikuwa kabla ya mahali. Wapi? Ndio hivyo tu, sijui. Sawa, hiyo ni aya? Ni hadithi? Haya maneno umeyatoa wapi? Waacha aya, waacha hadithi, waacha aqwali za salaf, waleta maneno haya umeyatunga kwa falsafa zako, wasema kwamba ndio kataka kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala jambo kama hili. Kana Allahu wala makan wa huwa al'ana ala ma alayhi kan. Sasa kuna baadhi ya watu walipoona kwamba maneno haya hayajapata soko, kwani maneno ya kifalsafa, wakaiegemeza maneno haya kwa baadhi ya udhamaul muslimin, wakasema kwamba haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib. Al-Imamu Abdul Qahir Al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Farq Baina Al-Firaq akayataja maneno haya kwamba yamepokewa kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali, lakini bila sanadin wala zimam. Na walishasema kina Ibn Mubarak, al-isnadu min ad-din walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Isnadi ni katika jambo la dini, na lau kama sio isnadi basi angelisema anayetaka analolitaka, akamsingizia tu fulani, lete sanadi yako, sammu lana rijalakum, ambapo hakuna haja hiyo. Kisha sema kwamba fulani amesema yatosha. Basi mambo mengi yangeegemezwa kwa watu na hayakusihi kwao, dini ingeharibika. Kwa sababu kama hivyo yafaa kwamba ukamsingizia ukaegemeza maneno, amesema Ali bin Abi Talib, alafu tukukubalie. Na mimi nitasema amesema Abu Bakar, Allah Ar-Rahman al-Arshi, au Allah yuko juu ya arshi, na atakayesema kwamba yuko juu ya arshi amekufuru. Nikasema tu nikamsingizia, alafu na wewe ukubali. Si yafaa kuegemeza maneno kwa yoyote, jambo hilo halifai. Kwa hiyo maneno haya yakaya yameegemezwa kwamba amesema Ali bin Abi Talib, na hayakusihi wala hayathibiti kabisa.
Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akayazungumza maneno haya kwamba hawa ni zanadiqa malahidatul ittihadiyya, watu wenye kumpinga Allah, wenye kuitikadi ittihadi, umoja, kwamba wao wahdatul wujud wanaitakidi. Hawa wapinga dini hawa wameitazama hadithi ya Imran bin Husayn ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, hadithi inda al-Bukhari katika kitabu Badi al-Khalq na katika kitabu Tauhid hadithi hii imetajwa, hadithi ya Imran bin Husayn yasema kana Allah, alikuwepo Allah, wa lam yakun shay'un qablahu, na hakukuwepo kitu chochote kabla yake. Akataja hadithi ile kwa urefu. Sasa zanadiqa baadhi yao walipoitaja hii hadithi wakaongeza maneno, wakasema wa huwa alana ala ma alayhi kana Allah, katika vitabu vingine sio ndani ya Sahih Bukhari wala katika Sahih Muslim, kwenye maneno mengine huko wakasema kana Allah wa lam yakun shay'un ma'ahu, wakasema ma'ahu kwanza, hawakusema qablahu. Kana Allah wa lam yakun shay'un ma'ahu wa huwa al'an ala ma alayhi kan. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema kwamba ziada hii kadhibun muftara ala rasulillah, ni urongo uliozuliwa kuzuliwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Akasema ittafaqa ahlul ilmi bil hadith, wameafikiana watu wa ilmu ya hadithi, watu ambao wenye ujuzi wa hadithi, ala annahu mawdhu'un, kwamba maneno haya ya kuwa wa huwa al'ana ala ma alayhi kan, maneno haya kwamba ni maneno ya kutunga, maneno ya uongo ya kutunga, walaisa huwa fi shay'in min dawawini alhadith, na hakuna kitu chochote katika maneno hayo ndani ya vitabu vya hadithi, la kibariha wala sighariha, si katika vikubwa vyake wala vidogo vyake, wala rawahu ahadu min ahli alilm, wala maneno haya hajayapokea yoyote katika watu wa ilmu, biisnadin, kwa isnadi yoyote, la sahihin wala dhaifin wala biisnadin majhul, yani haijapokelewa kwa sanadi ya aina yoyote, si sanadi sahihi wala dhaif wala majhul. Wa inma takallama hadhihi bihadhihi ba'd mutaakhiri mutakallimati aljahmiyya, hakika hapana vingine wameyasema maneno haya baadhi ya waliokuja nyuma katika watu wa falsafa wa kijahmia. Sasa Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani mwenye Fathul Bari, yeye alipoyataja maneno haya katika kitabu Badil Wahyi kule, alipotaja sharhi ya maneno haya akasema tambihu, uzindushi, waqa'a fi ba'dhi al-kutubi fi hadha al-hadith, kimepatikana katika baadhi ya vitabu katika kuhusu hadithi hii maneno yanasema kana Allahu wala shay'un ma'ahu wa huwa al-ana ala ma alayhi kan, kwamba alikuwepo Allah na hakukuwa na kitu chochote pamoja na yeye, na yeye Allah hivi sasa yuko juu ya vile alivyokuwa. Anasema wa hiya ziyadatun laysat fi shay'in min kutubi alhadith, nayo ni ziada ambayo haimo katika sehemu yoyote katika vitabu vya hadithi. Nabaha ala dhalika, amelitanabahisha hilo al-allamatu Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, hilo amelitanabahisha al-Imamu Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, wa huwa musallamun ala qawlihi, na yeye ni mwenye kukubaliwa katika kauli yake hiyo. Sasa huyo ni Ibn Taymiyyah tu kaamua kusema kakataa. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari anapiga muhuri pale kwenye maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema nabaha ala dhalika al-allamatu Taqiyuddin. Naam, al-allama rughma unufikum, al-allamatu Taqiyuddin Ibn Taymiyyah wa huwa musallamun ala qawlihi. Kwa hiyo ziada hii haipo kabisa, si katika vitabu vya hadithi vidogo wala vikubwa. Haya maneno haya hayana sanad, wachilia mbali kuwa ni sanad labda ni dhaifu au labda kuna mtu majhul, la, hata hiyo pia haipo. Alafu wewe wakawa waambia watu kana Allahu wala shay'u qablahu wa huwa al'ana ala ma alayhi kan.
Aya, hadithi, Sasa waacha aya, waacha hadithi. Aina Allah fi sama, waacha hadithi, uitaki. Watakujenga itikadi kwa maneno ya mutakallimati aljahmiya. Hili jambo haliwezi kuwa. Kwa hiyo kuna haja ya watu kubainishiwa aqida ahli sunnati wal jamaa. Kwa nini hawa wafuasi wanaojinasibisha na madhahib kwamba mimi Hanafi, sisi ahli sunna masuni Hanafi sisi, mimi Shafi'i, mimi Maliki, mimi Hanbali, kwa nini wameacha madhhab ya maimamu wao katika itikadi? Mtu ajinasibu kwamba mimi ni Shafi'i madhhab, yani katika fiqh, lakini Ash'ari aqida. Kwa nini wakimbilia kwa Abul Hasan? Huyu al-Imamu Malik hakuwa na itikadi, hakuzungumza kuhusu itikadi. Al-Imamu Abu Hanifa hakuzungumza kuhusu itikadi. Al-Imamu Shafi'i hakuzungumza kuhusu itikadi. Wamezungumza na wanafunzi wao wameandika vitabu. Wamezungumza na wanafunzi wao wameandika vitabu vikibainisha itikadi zao na itikadi za maimamu wao, mashekhe zao. Kwa nini mmeacha itikadi hizo mkakimbilia itikadi za kina Arrazi na wengineo katika mutaakhiri alkalamiyin almutakallimin? Kwa nini? Sasa sisi tunashikamana na yale waliokuwa nayo wema waliotutangulia, hawa maimamu wetu, kama walivyozifahamu hizi nusus. Kwa hiyo kumbe tunavyofahamu sisi hizi nusus kuwa Ar-Rahman ala al-arshi istawa, kuwa Allah yuko juu ya arshi, yuko juu ya arshi yake huko. Kumbe tumetanguliwa sisi, si wa mwanzo katika hili, tumefahamu kama walivyofahamu wale, na hatukuweza kushikamana na yale waliokuja nayo mutaakhirin katika ahlul kalam. Na insha Allah mara nyingine tukipata wasaa, na tulishafanya hivyo katika darasa tulipokuwa tukizungumza kuhusu Ashaira, tukanukuu maneno ya Abul Hasan na wanafunzi wake wakubwa wale kina Ibn Furak na kina Ibn Mujahid, kadhalika maneno ya kina Abu Tayyib na kina maneno ya kina Al-Baqillani, wale wakubwa katika wafuasi wa madhhabi ya Abul Hasan al-Ash'ari, wote wanathibitisha uluu Allah ta'ala ala arshihi. Bali hata wale walioasisi madhhabi nyingine ndani ya Uash'aria walikuja baadhi yao wakataraja wakathibitisha uluu Allah ala arshihi. Nasallallahu ta'ala al-afiyah wassalam. Huyu muulizaji anasema al-muradu fi qawli al-imam Muhammad bin Hasan al-Shaybani rahimahullah ta'ala wala nufassiruha, hal yani la nufassiruha bitafsirin yukhalifu dhahiraha am la? Na'am, المراد بذلك أنهم لا يفسرونها بتفسير يخالف ظاهر الحديث أو ظاهر النصوص، لا يفسرون بذلك. وليس المراد بذلك التفويض كما يدعي بعض الأشاعرة. بعض الأشاعرة sasa hivi walipoona kwamba soko la ta'wili halina nguvu, soko la ta'wili limekuwa baya kwa sababu maslaki ya muawiluna na ile kundi la muawilun si watu mardhiyun, na wengi katika hao wameiacha wakaikimbia itikadi hiyo ya ta'wil, wengine wakaingia katika tafwidh, wakadai kwamba ndio madhhabi ya salafi wa tafwidh, na wanafanya juhudi kubwa kuonyesha kwamba hayo ndio madhhabi ya salafi. Lakini jambo la ajabu, hao hao Ashaira wamekhtalifiana na wanakadhibishana katika hilo. Siku moja tutakuja kunukuu akwali za baadhi ya ahlul ilm, wale muawila wanavyowaona waovu mufawidha, kwa sababu yujahiluna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam, wanamtia ujingani mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam pia naye alikuwa ni mjinga katika al-asma was-sifat. Maimamu katika maimamu wao wanaokadhibisha hawa na kuwaona kwamba ni dhullal, na hawa wanaona hawa dhullal. Haiwezi kustakimu madhhab na khilafu kama hizo. Sasa Al-Laqani katika jauhara yake kusema wa kullu nasin awhama at-tashbiha awilhu wa fawwidh wa awilhu au fawwidh wa rum tanziha, si aya si hadithi, ni maneno yake tu. Mtu anaweza kusema wajua sasa wa kullu nasin awhama at-tashbiha Awilhu au fawidh warum tanziha. Ni aya? Si aya, si hadithi, ni maneno ya Burhanuddin al-Laqani katika Jawharatu Tauhid. Waacha maneno ya kina Sufyanu Thauri, maneno ya kina Ibn Mubarak, kina Hammad al-Khuzai, unaacha maneno ya kina Al-Auza'i na kina Sufyanu Thauri na kina Sufyanu bin Uyaina, waleta maneno ya Burhanuddin al-Laqani min al-mutaakhirin. Yale yote yale hayana maana, sio? Nasallallahu al-afiyah wassalam. Naam, tumemaliza.